Haleluya, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa asubuhi ya leo, tunasema asante kwa siku ya leo, tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante Baba, tumeiona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Unastahili kuheshimiwa Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, maana wewe ndiye Mungu uliye hai na sisi tunapata uhai kupitia wewe. Sifa zetu kuabudu kwetu hatuiabudu miungu mingine. Sifa zetu kuabudu kwetu hatumwabudu wala kumpa sifa Baali, hatumpi sifa kwa kuwa ni uchafu, ni takataka. Tunakupa wewe sifa Mungu mwenye nguvu, tunakuabudu wewe Bwana wa mabwana, tunakuinua wewe Simba wa Yuda. Baba, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante umeweza kutuamsha salama Baba, hata pumzi umeturudishia asubuhi, na ndio maana tunaishi. Tulipoamka Baba, bado tunaishi kwa kuwa bado unatupenda, bado unataka watoto wako tuendelee kuishi duniani, tukuabudu, tukusifu, tukutukuze wewe ukiwa kama ndiye Mungu wetu. Bwana, tunasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako. Unastahili Baba, unastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili Simba wa Yuda, unastahili Alfa na Omega. Tazama Mungu wetu, tunasema asante. Asante Baba, tunakupenda, wajua mioyo yetu. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, maana imeandikwa wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wewe Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, unashiriki pamoja nao. Tazama Baba, imekupendeza leo tumekutana tena kwa ajili ya jina lako. Tumekutana tena kwa ajili ya utukufu wako. Tumekutana tena kwa ajili yako Bwana Yesu. Nitumie sasa kama chombo chako. Nitumie sasa Mfalme wa amani, ukapate kusema, ukapate kufundisha watoto wako, ukapate kuwapa chakula ambacho ni mana fresh. Nitumie Bwana, nitumie ukaseme na taifa lako takatifu. Tunajitakasa kwa damu yako ya thamani, nafunga kuzimu, nafunga mauti, haina nguvu juu yetu wala juu ya yeyote anayesikiliza. Ninatakasa na kufunika masikio ya kila mmoja mmoja. Naachia damu yako iliyomwagika pale Kalvari, ikasafishe, ikafungue masikio yetu, tukapate kukusikia Baba, tukapate kulisikia somo lako, tukapate kulisikia neno lako, tukapate kusikia sauti yako, tukapate kukusikia Baba, ili tukapate kuishi sawa sawa na mafundisho yako. Tunakushukuru Mungu wa rehema, tunakushukuru Baba. Nasema asante Baba, asante kwa ukuu, asante kwa wema. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana, siku ya kila mmoja mmoja tunazikabidhi mikononi mwako Baba. Tunaomba tuanze pamoja na wewe ukiwa kama Alfa, lakini tumalize pamoja na wewe siku ya leo ukiwa kama Omega. Sante Mungu wa rehema, sante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema mpe Bwana moyo wako wote aumiliki. Narudia tena, mpe Bwana moyo wako wote aumiliki. Somo linatoka kitabu kitakatifu Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 22. Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 22. Ninasoma kwa jina la Yesu. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, Enenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hili somo ni Bwana mwenyewe aliyenifundisha. Somo linasema mpe Bwana moyo wako wote aumiliki. Maana Bwana anaona kwamba mioyo yetu hatujampa, mioyo yetu hatujamkabidhi. Ndio maana unakuta mtu anakuja anasema, nani mtumwa wa Bwana, mimi najitahidi sana, nasoma neno, nafunga, naishi maisha ya utakatifu, lakini mbona sibatizwi ubatizo wa moto? Naambiwa mwambie bado moyo wake hajamkabidhi Bwana vizuri. Bwana akiuangalia moyo wake bado anaona umejaa makorokoro mengi, yani bado moyo wake Bwana hawezi kuingia. Bwana hawezi kubatiza ubatizo wa moto, aingie ajaye afurike, kwa sababu tunaambiwa hapa huyu alikuwa ni kijana ambaye alimfuata, alikuwa ni tajiri sana. Alimfuata akamwambia, nifanye nini ili na mimi nipate uzima wa milele? Alimwambia, zishike amri za Mungu. Akamwambia, zote nimeshazishika, ni nini napungukiwa? Akamwambia, enenda ukauze, kuanzia 21 hapa. Akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Unajua neno la Mungu wengi sana tunalichukulia kimwili zaidi. Na ndio maana neno la Mungu mifano mingi Bwana alikuwa anaitumia, lakini wengi wanaichukulia ile mifano katika ulimwengu wa mwili, na mwisho wa siku Biblia hiyo hiyo inakuwa ni tanzi kwao, kwa sababu wako mwilini, lakini Bwana alikuwa anamaanisha rohoni. Angalia kama viuno, tulijifunza somo juzi. Viuno katika ulimwengu wa mwili unaweza ukachukulia ni kiuno cha kawaida, kiuno hiki, lakini Bwana alikuwa anazungumzia, anamaanisha kiuno ni mioyo yetu. Kwa hiyo tunaona mifano mingi sana, Bwana alikuwa anaongea kwa mafumbo sana, na ndio maana hata wanafunzi wake walikuwa hawaelewi, kwa sababu na wao pia asilimia kubwa walikuwa mwilini. Na ndio maana kila Bwana alipokuwa akifundisha walikuwa bado wanarudi faragani, wanamuuliza, hivi pale ulimaanisha nini? Bwana anawaambia, heri yenu nyinyi mliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, maana wengine wamepigwa upofu. Na ndio maana naongea kwa mafumbo, kwa sababu si wote wameandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni. Ni lazima upite ile njia nyembamba, ni lazima ukubali kuingia gharama ya kupita ile njia nyembamba. Na ndio maana tunaona huyu kijana ambaye alikuwa ni tajiri, alipouliza afanye nini ili apate kuurithi uzima wa milele, aliambiwa kauze vitu vyako vyote. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana akimwangalia haui, azini, amsingizii mtu, hatendi dhambi. Lakini akiangalia moyo wake, Bwana anaona moyo wake umejaa vitu vingi, na yeye ili aingie hana nafasi. Sasa wengi wanachukulia mwilini ili andiko, nenda kauze vitu vyote, na mtu anaenda anauza vitu vyote. Lakini pamoja na kuuza vitu vyote, bado moyo wake umejaa vitu. Bwana anasema kwamba uza vyote unifuate. Yaani uza vyote unifuate, Mungu alikuwa anamaanisha moyo wako usibebe makorokoro, usibebe vitu vingi. Mtu anaweza moyo wake kabeba mashamba, kabeba mali, kabeba mke, kabeba watoto, kabeba magari. Mtu huyu katika ulimwengu wa roho anaonekana moyo wake ni una utajiri wa vitu, lakini havina thamani kwake na havina thamani kwa ufalme wa mbinguni. Na Mungu anaona ni kama uchafu na makorokoro, kwa sababu mwisho wa siku utayaacha hapa duniani. Hakuna tajiri aliyeenda na mali akabeba mashamba, akabeba makorokoro, akabeba ndugu na watoto. Hakuna, aliacha duniani, kwa sababu hivi ni vya duniani na duniani tutaviacha. Ndiyo maana unakuta tajiri hata gari lake limepata tu ajali, au amesikia basi lake limetunguliwa, limedondoka, limepata ajali, unakuta huyu tajiri anaweza akapata pressure, hata akadondoka ghafla, pressure akafa. Kwa nini kafa? Ni kwa sababu moyo wake umebeba vitu, yaani gari lake lina thamani zaidi kuliko hata ufalme wa mbinguni ambao alitakiwa apate pressure kwa kufikiria kwamba anaishi maisha ya dhambi, kwamba nimrudie Mungu kwa sababu naishi maisha ya dhambi, huenda kuna ghadhabu kubwa inayokuja mbeleni, embu nipate pressure kwa sababu naishi nje ya kusudi la Mungu. Lakini hapati pressure kwa kuishi nje ya kusudi la Mungu, bali anapata pressure kwa sababu gari lake limedondoka, gari lake limepata ajali, mwanaye amefariki, mke wake amefariki, mume wake amefariki, anadondoka ghafla. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake upo kwenye vitu, upo kwenye mtu, upo kwenye mali, upo kwenye vitu ambavyo ni vya dunia hii tu vinapita. Na ndiyo maana hivi vyote vinakuwa havina thamani mbele ya Mungu. Yaani, na ndio maana unamkuta mtu mwingine yupo radhi hata amuue ndugu yake kwa ajili ya mali. Angalia waliojiandikisha na Freemason, angalia waliojiandikisha na Illuminati, sadaka zao hawa, kwa sababu ni wafalme wa giza. Wafalme wa giza sadaka zao wanazompelekea huyo mungu mke, wanazompelekea huyo mama wa ukahaba, wanazompelekea ni damu, kwa sababu yeye chakula chake ni damu, kunywa damu za watakatifu, kunywa damu za wanadamu. Kwa hiyo mtu ili akafanya agano, anaambiwa mlete ndugu yako, mlete mtoto wako, mlete mke wako. Sasa mtu yupo lazi mkewe pamoja na anampenda, yupo lazi amtoe kafara, lakini nyuma ya yote shida apate pesa. Kwa hiyo pesa ndiyo kaweka kipaumbele kwenye moyo wake. Kwa hiyo huyu mtu moyo wake hajampa Bwana. Ndio maana Bwana anahuzunika, anasema wanadamu, muda huu uliokuwa umeisha, laiti wangejua muda uliokuwa umebaki mchache, laiti wangejua ghadhabu inayokuja, laiti wangejua mateso yanayokuja, laiti wangejua njaa inayokuja. Njaa inakuja, dhiki kuu, njaa itakuja pia, tena itakuwa ni njaa kali kali kali, masupermarket vyakula hakuna, watu watatamani kutafuna watoto wao waliozaliwa wachanga, wachinje hata nyama zao wale. Dhiki kuu inakuja. Lakini pamoja na haya yote, Bwana anasema nikiangalia mioyo yao, nijaribu basi hata niingie, hata tu niingie, niingize hata miguu yangu, sitoshi. Kwa sababu moyo una makorokoro, kajaza mavitu mengi, amejaza, anapenda mapambo, anapenda uzinzi, anapenda uasherati, anapenda kusengenya. Haya yote ni mafurushi unayajaza ndani yako. Na ndio maana ukimpokea Yesu, Yesu anachofanya anasafisha moyo wako, anatoa makorokoro yote. Ndio maana wengine mkisalishwa sala ya toba mnaona mmepata furaha, mmepata amani, mnaona ni kama yani mwili umekuwa mwepesi, mwepesi kwa sababu ulibeba mizigo, uliwabeba watu, ulibeba uchungu, ulibeba madubwasha mengi, na mwisho wa siku hayana faida kwako wala ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana watu wako lazi hata waweke mioyo yao kumpenda Mungu wa fedha, kwa sababu ukipenda sana fedha ni kwamba umemwabudu, umemuinamia, unampenda Mungu wa fedha. Na ndio maana hukumu yako itakuwa ni kwamba uliabudu sanamu ambaye ni Mungu wa fedha, uliabudu miungu ambaye ni Mungu wa fedha. Ni kama mtu unapenda sana mpira, upo lazi usile, ushinde tu unaangalia mpira kuanzia asubuhi mpaka jioni, imetokea umekatika, umefariki, unaenda kuzimu. Na kitakacho kupeleka kuzimu ni ibada za miungu. Maana shetani aliona hawa wanadamu ili ni wakamate wengi, ili yule mtakatifu ambaye ni Bwana akija akose wengi.
Acha hivi vitu anavyovipenda sana nivipe majina ya miungu. Ndio maana Mungu wa mpira, Mungu wa fedha. Lengo tu mashtaka yawe mengi na wengi wakose mbingu. Angalia huyu alimwambia Bwana nifanye nini? Bwana akamwambia uza, kwa sababu moyo wako nikiangalia umejaza mashamba, umejaza magari, umejaza sio makorokoro. Uza haya hivi vyote ili moyo wako ukae ukijua kabisa sina chochote katika moyo, sina pressure wala sina mawazo kuhusu shamba, kuhusu nini. Kagawe kwa maskini, jenga hazina yako mbinguni. Ili ukiuza hayo mashamba, ukipunguza, ukiuza na hayo madubasha, moyo wako utakuwa huru. Na utakapokuwa huru, hata ile sadaka yako utajenga hazina yako mbinguni. Lakini pia mimi Mungu nitapata kuingia ndani yako, sababu moyo wako utakuwa uko empty na mimi nitaweza kuingia. Moyo unaweza kubeba vitu vingi. Bwana alisema moyo unabeba vitu vingi sana kuliko tuzanivyo. Akasema dunia ni ndogo na mimi Mungu siwezi kutosha ndani ya dunia. Ila moyo ni mkubwa na mimi Mungu ninakaa ndani ya moyo wa dunia, ambaye ni Mungu ninayeishi katika ulimwengu wa roho. Maana ningekuwa mwilini kama Mungu na hali yangu hii ya utukufu, nikae mwilini na utukufu sijai, kwa sababu baada ya kufa nilileta ulimwengu wa roho sasa ili nirahisishe wanadamu muda wote, eneo lolote, wakati wowote wanaponiita nipatikane. Ndio maana mimi ni niko ambaye niko pote. Anayeomba Afrika, anayeomba Ulaya, anayeomba China, muda huo huo Bwana anatuhudumia kwa wakati huo huo, kwa sababu amejigawa, anaishi ndani ya mwili wetu. Na hiki ni kitu ambacho shetani yeye kwake hakiwezi. Yeye anawawakilishi wanaomwakilisha, lakini Bwana yeye ni mwenyewe anaishi ndani yetu kama Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona hapa moyo ni mkubwa. Moyo ni mkubwa. Mungu ndio maana akai duniani katika ulimwengu wa mwili, maana dunia ni ndogo. Anakaa duniani katika ulimwengu wa roho, kwenye mioyo yetu ndipo anapotosha, kwa sababu moyo unaweza ukabeba vitu vingi. Moyo unaweza ukabeba dunia, moyo unaweza ukabeba makorokoro mengi, moyo unaweza ukabeba mavitu mengi na bado una nafasi ya kutosha. Hebu angalia mtu ni bilionea, ana majumba, ana magari, ana makampuni, lakini bado fedha anaiona haimtoshi, bado anaendelea kutafuta. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ni mkubwa. Ulimwengu wa roho ni mkubwa, na ndio maana Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ndipo anatosha, kwa sababu mioyo ni mikubwa. Kwa hiyo tunaona moyo unapobeba makorokoro mengi kama mali, dhambi, uchafu, unaonekana ni tajiri wa moyo kwa vitu visivyo na thamani. Ndio maana tuweke mioyo yetu huru, ajaye Bwana tu, maana heri walio masikini wa roho, hawana makorokoro, wamemjaza Bwana tu. Hawa ndio Bwana anaowapenda. Tuwe masikini wa roho ili Bwana apate kujaa ndani yetu akiwa yeye Bwana tu. Ndio maana Bwana alitumia mifano mingi sana ya watoto. Alisema heri ambao wenye imani kama za watoto wadogo. Lakini pia alisema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa nini watoto? Kwa sababu watoto mioyo yao haina makorokoro. Yaani mtoto hawazi leo nitapika nini, leo nitavaa nini, leo ninyoshe nguo, leo sijui kuna dhambi hii, leo nifanye hivi, gari langu limeharibika, sijui nyumba yangu imepigwa shoti, sijui hiki kimetokea. Mtoto hana hayo. Yeye mtoto anachojua tu kwamba amekula, amelala, amemaliza. Na ndio maana mtoto mdogo unaweza ukampiga viboko hapo, na baada ya muda mtoto yule yule ambaye umempiga viboko ni mwepesi kusamehe na mwepesi kusahau. Anasamehe na hata anasahau Kama mama alinipiga leo, anaweza kamaliza kulia, akija anakuongelesha, mama naomba tucheze. Lakini mtu mzima anashika kinyongo, ulinipiga leo asubuhi, hatuongei wiki nzima. Ndivyo mioyo yetu tunaweka vinyongo, tunaweka uchungu, tunaweka makorokoro mengi. Na ndio maana Mungu akiangalia kwa wakati huu muda ulioisha, hawa wanadamu nahitaji niingie ndani yao niwasaidie ili ning'oe magugu, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho Bwana alisema nitatuma Roho wangu, atakuja huyu atatenga ngano na magugu. Ni kipindi sasa ngano na magugu zinatengwa. Mungu anapoingia ndani yako, Bwana anang'oa ng'oa mauchafu yote, anang'oa ng'oa yote, anakuacha kama ngano safi. Maana akija atavuna ngano iliyo safi, sio ngano ya machanganyo, sio ngano ya michanganyo. Na ndio maana unakuta mwingine anafanya yote, nasoma sana neno la Mungu. Angalia bado mioyoni mwenu bado mmebeba makorokoro. Kuna kitu ambacho unakipa thamani sana kuliko huyo Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Yesu ana wivu sana. Laiti mngejua jinsi ambavyo shetani anamtambishia Yesu. Anamwambia, embu angalia, ulikufa pale msalabani, ulikufa kwa ajili ya wanadamu, lakini angalia, ona wanavyopenda vitu vyangu. Ona sasa nimefungua muhuri, nimefungua kama mnyama. Angalia, nimefungua hii technology. Angalia, waone watoto wako duniani wanavyofanya sasa. Watu wako bize kuanzia asubuhi ma social media huko. Wako bize kuanzia asubuhi vitu vya kidunia. Shetani anasema sasa, embu tuangalie, mimi na wewe ni nani mfalme hapa ambaye anayependwa na hao wanadamu? Wewe pamoja na kwamba umemwaga damu yako, ni nani mfalme hapa? Na unasema watoto wako wanakupenda. Bwana anachoka kutambishwa hivi. Na hii yote ni kwa sababu hatutaki kumpa mioyo yetu, tumejaza makorokoro. Yaani mtu yupo lazi, moyo wake abebe vitu vingi, makorokoro mengi. Bwana anasema ni kama huyu aliyekuwa kijana, alimwambia 22, yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa nini alienda na huzuni? Kwa sababu mali zake alizipa vipaumbele kuliko Mungu. Ndipo Bwana anavyotuona. Social media tunazipa vipaumbele kuliko Mungu. Upo lazi kuanzia asubuhi mpaka jioni unasoma, unafanya ma social media. Kuanzia asubuhi mpaka jioni unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Siku inapita hujasoma neno. Je, siku inaweza ikapita hujala chakula? Kama chakula mtu wako nje unampa kipaumbele, huwezi ukalala bila kula chakula. Kwa nini wa ndani alale bila kula chakula ambacho ni neno la Mungu? Ndivyo tunavyoonekana, na bado tunasema Bwana tunakupenda. Angalia mwingine. Mwingine inafika wakati hata Bwana anasema nisaidie mwanangu, ufalme wangu wa mbinguni, nataka watoto wengi wafikiwe na Injili, wengi wafikiwe na Injili, mfano Injili ya vitabu, wengi wafikiwe. Angalia muda umekwisha. Mimi Bwana nikiangalia wengi bado wako gizani. Mwanangu saidia ili mataifa warudi wanirudie mimi. Peleka Injili ya vitabu. Angalia mtu unapofika, mnapigizana kelele michango, lakini hapo hapo tunasema tunampenda Yesu. Ndio Yesu anaona mioyo yetu. Akiangalia mioyo yetu tunaonekana ni wachoyo. Yaani tunasema Yesu tunakupenda sana, wewe ni mzuri, lakini kumpa mali zetu, kumpa fedha zetu, tunakuwa wachoyo. Na ndio maana tunaambiwa watu hawa wanaonekana ni tajiri wa vitu katika mioyo, lakini ndani mwao hawana hata nafasi ya kumpa Bwana. Bwana anasema ni heri yake, ni heri yake yule aliye masikini wa moyo, ambaye huyu masikini ni kwamba moyo wake hauna makorokoro mengi, uko empty, ni Bwana peke yake amejaa. Huyu atauona uzima wa milele, huyu ataingia ufalme wa mbinguni, huyu atanyakuliwa. Tuliambiwa ni ngumu sana tajiri kuingia ufalme wa mbinguni, kuingia au ngamia kupenya katika tundu la sindano. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alitumia hii mifano katika ulimwengu wa roho kuonyesha kwamba mtu ambaye ameweka vipaumbele mali, mtu ambaye moyo wake ni mchoyo hata kumpatia Mungu, na Mungu anampa pumzi, anamwamsha asubuhi, anamlinda, anamwepusha na mengi, lakini inapofika Bwana anasema, mwanangu, embu nisaidie na mimi Mungu wako nipate mavuno mengi. Watu bado ni wachoyo. Lakini hawa wanaenda mbele za Mungu, Bwana naomba nifungue uchumi, Bwana naomba nisaidie. Atakusaidia vipi na wakati moyo wako ni mchoyo, hutaki ufalme wako wa mbinguni ukue? Maana akiangalia hata hizo fedha zako unazikimbiza kwenye mambo ya dunia hii, unaenda kukuza ufalme wa adui yake Lucifer. Unategemea Bwana atafurahi? Na ndio maana wengine wanafungwa uchumi wao, kwa sababu Mungu anasema hata nikimpa masikini hawapi, hata nikimpa hazina faida kwa ufalme wangu wa mbinguni, kwa nini nimpe? Mioyo, mioyo. Angalia huyu tajiri aliondoka na kuhuzunika. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake alikuwa ameuweka kwenye mali. Alisema, Yesu nakupenda, nafuata sheria zako, nimeacha dhambi, siui, sichinji, simneni vibaya mtu mwingine, sifanyi hivi. Lakini moyo wake bado ulikuwa umejaa makorokoro. Ndio maana wengine wanakuja, natamani sana kunena kwa lugha, natamani sana nibatizwe ubatizo wa moyo wa moto. Mioyo, mioyo bado hamjaikabidhi kwa Bwana. Bado mioyo yenu ina makorokoro, bado kuna vitu ambavyo unavipa vipaumbele bado, pamoja na kwamba unasoma neno. Yaani Bwana anasema mimi natamani niingie sasa, lakini nikiangalia, yaani na nafasi ya kuingia mguu mmoja tu, na mimi nataka niingie mwili mzima. Ndivyo Mungu anavyotuona. Angalia wenye magari makubwa, unaenda eneo labda mmefika mjini, mnataka mpaki gari, lakini unakuta kapaki plats kadogo sana, yani ni kadogo. Wewe una gari kubwa, yani ni kadogo ambacho kanaingia pikipiki au kanaingia baiskeli, na unataka upaki pale. Je, utapaki? Kama katika ulimwengu wa mwili hamwezi kupaki, ulimwengu wa roho ni vipi? Mungu ni mkubwa, anahitaji nafasi, moyo ulio free ili aweze kuingia, aweze kujaa, aweze kuja kuishi, ale aishi pamoja na sisi. Bwana anasema yoyote asiyemkaribisha katika moyo wake, nabisha hodi, nabisha hodi, watakaonifungulia nitaingia ndani yao. Na Bwana akiingia ndani yako, utagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu ambaye ni yeye mwenyewe. Parapanda ikipigwa, hautanyakuliwa kama huna Roho Mtakatifu ndani yako. Tutengeneze mavazi yetu, tujitengeneze sasa. Mali tutaziacha duniani. Ndio maana huyu aliambiwa nenda kauze vitu vyako vyote. Ni kama sasa Bwana anasema tushughulike na swala la printer ili Bwana apate mavuno mengi, vitabu vingi viprintiwe, wengi waingie ufalme wa mbinguni wanyakuliwe. Lakini hata watu wengine kutoa tu hata hiyo kumtolea Bwana, Bwana akiangalia mioyo yao ni uchoyo, kwamba wanaona ni heri hii pesa nikafanye mambo ya kidunia, nikalipie mipira, nikaangalie mipira, nikanunue nguo, ni heri niende baa nikahonge, lakini sio kuukuza ufalme wa mbinguni. Bwana anasema mlango mpana, njia pana ni nyepesi kuiendea, ni rahisi kuiendea, wala huitolei jasho, lakini mateso yake ni ya kusaga na meno. Tutasaga meno kwa sababu njia nyembamba ni nzuri, inapendeza, inavutia, lakini waipitayo wanaoshinda kuivuka ni wachache. Wakati ni sasa, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze mioyo yetu, tung'oe mapando, tung'oe mapando ambayo mapando haya yanamfanya Bwana kushindwa kuishi mioyoni mwetu. Tumpe Bwana mioyo yetu. Anataka mioyo yetu, anataka aishi pamoja nasi. Yesu anatupenda, na ndio maana anasema naongea nao wengine, nasema nao, mwanangu, acha hiki, acha hiki, acha hiki, kimebaki tu hiki, hiki ukikiacha mimi naingia ndani yako. Lakini bado ana mioyo migumu. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Lazima tukubali kufa kwa ajili ya Yesu. Lazima tuuze vyote kwa ajili ya Yesu ili akae yeye katika mioyo yetu. Kuuza vyote ni kwamba acha madubwasha yote, acha uzinzi, acha dhambi, acha masengenyo, acha uchungu, acha kupenda mali zako.
Moyo wako mpe Yesu. Angalia mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, ana boyfriend au ana girlfriend, au ni mume na mke, wanapendana sana, kila mahali wanaenda pamoja. Tena mwingine anasema siwezi hata kulala na kuwaza muda wote, si huwa tunaambiana hivyo. Lakini angalia, ikatokea mmoja anaumwa, anahitaji figo, na hili figo linalofiti ni la mwenza wake, na huyu mwenza wake akaambiwa mtolee mwenzako figo, wewe ubaki na moja. Angalia huyu mwenza wake atakaposema kwamba mimi siwezi kukutolea kwa sababu naogopa kufa, na huyu yupo katika hali mbaya ya kufa, kakaa hospitali anahangaika kutafuta figo, ndugu zake wanahangaika kumtafutia figo. Ikatokea wamepata figo kwa mtu baki, lile figo likanunuliwa, akawekewa figo. Angalia huyu akitoka kwenye koma, amefanikiwa kupona, lakini ni kwa chupuchupu. Angalia upendo ule aliyokuwa nao na huyu mwenza wake, huyu girlfriend wake, huyu boyfriend wake, ule upendo wa mwanzo ule utakuwa tena? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu ataona kumbe ulikuwa unapenda maisha yako tu, ulikuwa unanidanganya, unanipenda, lakini katika moyo wako sikuwa na nafasi. Kwa sababu ningekuwa na nafasi ungenipa figo lako moja, kwa sababu usingekuwa tayari kunipoteza. Ndivyo watu wanavyoonekana mbele za Mungu. Kama kweli unampenda Yesu, huwezi ukaacha Yesu aibike, huwezi ukaacha Yesu akose mavuno. Na wakati una fedha na wakati una mali umezikumbatia, unyakuo ukitokea, hata kama utabaki hapa duniani kwa sababu umeshindwa kunyakuliwa, hizo mali zako na fedha zako hazina thamani kwako, utaziacha duniani. Hakuna aliyeondoka duniani akaondoka na mali. Wakati ni sasa. Yesu anaangalia mioyo yetu. Kama sisi wanadamu tunahuzunika mtu anaposhindwa kukusaidia, hasa yule uliyemwamini ukampenda ukamwamini, anashindwa kukusaidia. Je, Mungu je, aliyekufa msalabani akamwaga damu yake kwa ajili yetu na bado anatupa uzima, anatupa pumzi, bado Mungu anaposema mwanangu nisaidie hiki nipate mashine, mwanangu nisaidie hiki nipate mavuno mengi, bado tunashindwa kumsaidia Yesu. Unategemea Yesu anafurahi? Hawezi kufurahi. Ndivyo Mungu anavyotuona. Tuwe na mioyo iliyo empty. Tuache uchoyo, tuache dhambi, tuache kujaza makolokolo kwenye mioyo, tuache mioyo yetu iwe empty ili Bwana apate kuishi, Bwana apate kuingia. Maana Mungu anasema mimi ninaingia kwenye mioyo iliyo na utayari, mioyo inayojinyenyekeza. Angalia mtoto mdogo. Mtoto mdogo anajinyenyekeza, mtoto mdogo yuko tayari kujifunza vitu vipya, anajifunza kila leo. Ndio maana mtoto anasikia hata mnavyoongea, na baada ya muda unakuta naye anajifunza kuongea, anaiga. Kwa nini? Kwa sababu yupo tayari kujifunza. Ndivyo tunaambiwa tuwe kama watoto wadogo, tuko tayari kujifunza habari njema, habari za ufalme wa mbinguni, sheria za ufalme wa mbinguni, sheria za utakatifu. Lakini wapo ambao wao wanakuwa sio kama watoto wadogo, wanajifanya ni kama wajuaji, wanajua zaidi. Ndio maana hawa walikuwa hata chukizo kwa Bwana. Mungu alikuwa akiongea, akiwafundisha, lakini bado alimpinga hata Yesu. Bado alimpinga, wakamwambia hapana, neno lako linasema hivi na hivi na hivi. Bwana aliwaambia, nimeleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Mlikuwa gizani, nimeleta nuru, na mimi ndiye nuru niliyeleta. Mimi ndiye. Lakini bado watu waling'ang'ana na sheria za Musa. Musa alisema hivi, Musa aliongea hivi, alimwambia niliye mbele yenu ndiye ni mkuu kuliko Musa. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanajifanya kama ni watu wazima, hawataki kujishusha, yani kuwa kama watoto wadogo. Ndio maana Bwana alisema Watoto wadogo wataingia wengi ufalme wa mbinguni kuliko watu wazima. Kwa nini? Kwa sababu wako tayari kujinyenyekeza. Lakini hata watu wazima wale ambao pia wako kama watoto wadogo wanajinyenyekeza, wamempa Bwana mioyo yao, wamempa Bwana muda wao, wamempa Bwana kila kitu chao, katika mioyo Bwana amejaa. Hawa ndio Bwana anajivunia. Hawa ndio Bwana anawaita mabibi harusi wake. Hawa ndio Bwana anawaita taifa lake takatifu. Tuwe kama watoto wadogo. Tumpende Yesu. Kama tunampenda Yesu, tutampa maisha yetu, tutampa moyo wetu wote. Tutamwambia Bwana, tawala maisha yetu, tawala moyo wetu wote, jaa furika ndani ya mioyo yetu. Ndicho Bwana anapenda. Lazima tukubali kufa kwa ajili ya Yesu. Tuuze vyote. Vyote ni kwamba kuuza vyote ni kwamba tuache vyote, mioyo yetu, tusiwe na kuwaza au tusiwe na kupenda mali, tumpende Yesu kwanza. Ndio maana anaitwa Mungu kwanza. Tuuze vyote. Kuuza ni kwamba acha vyote katika moyo wako uwe empty, ili Bwana apate kutawala. Uza vyote kwa ajili ya Yesu ili akae yeye tu mioyoni mwetu, maana yeye ni Mungu wa wivu. Hawezi kukaa eneo ambalo kuna miungu mingine ndani yako. Maana ukipenda tu fedha tayari Mungu wa fedha kashachukua nafasi kwenye moyo. Ukipenda mpira tayari Mungu wa mpira kashakaa kwenye nafasi kwenye moyo wako. Ukipenda mapambo, siwezi kuacha suruali, siwezi kuacha kuvaa hereni, siwezi kuacha kuvaa mabangili. Unamuinua huyu Yezebeli amekaa kwenye moyo wako. Na Mungu anasema mimi siwezi kukaa eneo ambalo Yezebeli yupo. Mimi ni Mungu niliye mtakatifu, sikae eneo moja na miungu, kwa sababu mimi ni Mungu wa wivu, ni mtakatifu, miungu mingine ni uchafu. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Sante Baba, sante kwa wakati mzuri, sante Mungu wa rehema, sante kwa kutufundisha. Pokea sifa, heshima na utukufu, tunakuinua juu Baba. Sante na geuza mioyo ya watoto wako, damu yako ninaiachia Baba. Somo hili, neno hili, ujumbe huu Baba, ukazae matunda katika mioyo yao, mioyo yao ikabadilike sasa. Walio na makolokolo katika mioyo yao, walio na vitu vingi katika mioyo yao, mizigo yao Baba ikatulike sasa. Mioyo yao ikawe mepesi, mioyo yao ikawe empty, ili Bwana upate nafasi ya kuishi katika mioyo yao, maana wewe ni Mungu unayeishi ndani yetu Baba. Mioyo yao ikawe empty, ili Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, ukapate kuishi katika mioyo yetu. Maana hiki ni kipindi Baba unakusanya kondoo wako, taifa lako takatifu likurudie, wana wa Yakobo wapate kurudi katika ufalme wa babao tulioandaliwa. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.